Na dakika kama 10 za mwanzo Yanga walikuwa na kasi kubwa, lakini ilivyofika tu kwenye dakika kuanzia 15 kuendelea mpaka dakika 45 zinamalizika, kulikuwa na utaratibu mkubwa sana, yani kulikuwa na uslow mkubwa kwa wachezaji wa Yanga Afrika, na ndio maana alivyokuja kufanya substitution akaingia Dennis Nkane ambaye anakimbia, Tuisila Kisinda pia anakimbia, Fiston Mayele pia anakimbia. Kwa hiyo waliokuja kuingia wote ni wachezaji fulani ambao wanakimbia sana. Nafikiri Singida ni kama hawakujiandaa, ndio maana nasema nilishtuka kidogo kwa sababu mwalimu anafanya sub tatu, unaona wote wanaoingia ni solo players, wote wana uwezo wa kukimbia na mpira wakadrive wakafika kwenye eneo la mwisho, lakini uone mwalimu akireact chochote. Absolutely ilikuwa ni nafikiri kukosea ndo kulianzia pale, yani kabla ya Yanga kuamua, Singida wenyewe walishakosea kutobadilisha game approach yao.
Hii ni Yanga ambayo tulikuwa tunaitazama kimataifa ikifanya vizuri zaidi tofauti na kile ambacho wamekuja kukionyesha hapa.
Leo wamecheza wamerelax sana, sijaona ile kuna msako fulani ambao ukicheza na Yanga wakaamua kufanyia ule msako, ni timu chache sana kwenye ligi yetu zinaweza kuvumilia, lakini sikuona hicho kitu, labda kwa sababu inawezekana Singida waliamua mpango kazi kuwa tofauti, kwa lazimisha Yanga wasiwe comfortable kucheza, lakini pia inawezekana ni uchovu, kwa sababu tangu wamefika wamefanya mazoezi jana tu, mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo inawezekana hawajapata muda mzuri wa kurudisha mili kwenye recovery sahihi ya kurudi uwanjani. Nafikiri ni hicho, lakini ukizungumzia timu ambayo inaweza kushinda ikiwa imetoka safarini kama hivi, timu ambayo inaweza kumfunga Singida Big Stars mara tatu ndani ya msimu mmoja, absolutely ni timu ambayo pengine ubora wa kikosi walichokuwa nacho hauna mashaka.
Tuwazungumzie sasa wapinzani wao ambao wanakwenda kukutana nao kwenye hatua ya fainali, na wazungumzia Azam FC. Wamekutana tena kwa mara nyingine ambapo Azam hajaweza kumfunga Yanga tuseme kwa msimu huu mzima. Ataweza kweli kwenye fainali?
Nafikiri Azam FC ndo watakaoamua fainali iweje, kwa sababu wamekuwa wakipata gagaziko sana kwenye viwanja vya namna hii ambavyo si vya tunasema si vya kupiga pasi nyingi sana ambazo zinatambaa chini. Wamekuwa wakipata shida hiyo mara nyingi, lakini sijui namna gani ambavyo wataihandle kuelekea kwenye mechi dhidi ya Yanga, kwa sababu pale Mtwara na Ngwanda sijaona waliweza dhidi ya Mnyama. Kwa hiyo inawezekana watakuja na mpango mzuri kama waliokuja nao siku ile na akaanza kushinda, lakini ukumbuke kwenye uwanja wa Mkapa wamepoteza mechi moja, wamesare pia mechi moja msimu huu. Haiwezi kuwa rahisi. Shida kubwa ambayo wanakabiliana nayo watu wanaocheza dhidi ya Yanga ni namna gani utakavyohimili kwa dakika 90. Yeye akifanya sabu, wewe utanyanyua nani ambaye atakuja kubadilisha mechi? Sababu yeye ana uwezo wa kubadilisha mechi, wewe una nani ambaye anaweza kabadili mpango kazi ndani ya kiwanja alafu akaanza kupata matokeo? Nafikiri hapo ndo kuna shida kubwa kwa timu nyingi ambazo zinacheza dhidi ya Yanga Afrika. Lakini Azam FC ukizungumza miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wengi kwenye maeneo ya msingi ya kuamua mechi ni Azam FC.
Tuende kwenye uhalisia Upete. Yanga wako fainali ya shirikisho, lakini pia wapo kwenye fainali ya Azam Sports. Wanakutana na Azam ambayo haina taji lolote ambalo pengine wamelipata kwa siku za hivi karibuni. Na ukitazama kikosi chao kinachoanza kina tofauti mkubwa sana na kikosi cha Young Africans. Ni vipi watawaprove watu kwamba wanaweza kucompete na Yanga hii ambayo inapata matokeo muda wote ambao wanahitaji?
Si kila siku quality huwa inashinda mechi. Hili ni neno ambalo watu wanapaswa kulikumbuka. Pengine hata kuelekea mechi ya Mamelodi na Wydad, watu wengi wangeulizwa wangekuja na matokeo tofauti, kwa sababu waliamini Mamelodi anastahiki kushinda kwenye mchezo kama ule. Lakini ikaja surprise package, watu wakashinda kwenye wakati wakasonga mbele kwenye matokeo. Timu bora ukiapproach vizuri unaweza kuishinda quality yao. Kuna wakati ambao it's all about 9 minutes, kwamba wewe unaelewa kwamba dakika 90 sisi tunatengeneza mpango kazi mzuri wa kuweza kuzuia kwenye eneo, lakini tutakavyoondoka kwenda mbele tutaattack kwenye eneo lao kwa nguvu. Kwa hiyo ni all about 9 minutes approach, kitu ambacho kinawezekana. Mara nyingi sana timu bora huwa zinasimamishwa na ile ni finali, yani finali ni less motivation. Haihitaji mchezaji umotivate, ni wewe tu mchezaji afahamu kwamba hii ni finali anataka kuicheza, otherwise the rest pia ni game kubwa.
Wakati tunaondoka, zote hizi Yanga anaweza akatoboa, kwa maana akachukua makombe yote huku Afrika na hapa nyumbani.
Inawezekana kabisa, kwa sababu ndiye bingwa mtetezi. No way ambapo unaweza kama outclass bingwa mtetezi hata siku moja. Lakini eneo la pili, Yanga Afrika bado hakuna namna ambayo unaweza kusema kwamba na timu rahisi. Angalia namna ambavyo anashinda kwenye mechi za karibuni kwenye shirikisho. Ana mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi ambaye amekuja kuwapa test ya tofauti. Nikukumbusha tu magoli 6 ya mwisho Yanga waliofunga kwenye michuano hii yote yametokana na counter attack, eneo ambalo pengine zilikuwa zimezoeleka timu za ukanda wa Afrika Kaskazini, lakini hakuna goli kati ya hayo magoli 6 ambayo limepigwa pasi 5 mpaka 6, ni chini ya pasi 5 kwenye magoli kuanzia Rivers kwenye mechi dhidi ya Marumo Lakini pia kwenye mechi dhidi ya mechi mbili dhidi ya Marumo zote walipata magoli yote ya counter attacks. Kwa hiyo kuna namna ambayo pengine Yanga Afrika wamejua namna ya kuzitumia counter attacks na wana wachezaji wa kucheza kwa mapana ya uwanja, Jose Moloko, Tuisila wanawapa ofa kubwa sana kwenye eneo kama hili.
Asante sana.
Shukrani.